Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo ninawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Kama nilivyodokeza kwa mwanzoni mwa misa kuhusiana na masomo ya leo, walau kwa ufupi tuyaangalie kabla sijaanza kuelezea kile ambacho nakusudia wala kukieleza katika ibada ya misa takatifu kuhusiana na jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Ukiangalia somo la kwanza na somo la Injili, mawazo yanatokea pale ni mkulima anayepanda shamba na kuliandaa vizuri na kulitunza vizuri, akitarajia mavuno mazuri. Somo la kwanza limesema alitarajia kupata zabibu, akapata zabibu mwitu. Katika somo la pili tunaona, somo la Injili tunaona huyu ambaye amepanda shamba lake na kukodisha watu anategemea matunda, lakini matunda yale yanaporwa, yananyang'anywa. Ni Injili kumalizia vizuri kabisa kusema kwamba atawaondoa wale waovu na kuwapatia walio wema watakaompatia matunda kwa wakati wake. Wale ambao watakaoweza kuzaa nini? Matunda, ndio ambao watapatiwa shamba hilo. Hivyo tunachoambiwa leo hii kwa maneno machache sana ni kwamba Mwenyezi Mungu anapoelezea juu ya shamba la mizabibu, anakuelezea nafsi yako wewe binafsi, ambaye amekupanda, ambaye amekuandaa, ambaye amekuwekea kila aina ya ulinzi na kila aina ya mahitaji ya kiroho na kimwili ili umzalie matunda. Ujiulize leo hii, zabibu zako ni zabibu zilizo nzuri au zabibu mwitu? Kwamba watu wanaona ndani mwako matunda ya kile ambacho kimepandwa na Mwenyezi Mungu, au matunda ya kile ambacho kinapandwa na Ibilisi, kinapandwa na yule mwovu, ambacho mara nyingi kinatupeleka katika mahangaiko, katika mateso. Zabibu nzuri zitatoa divai iliyo nzuri, lakini zabibu mwitu zinatoa divai chungu, divai isiyofaa. Tutafakari maneno hayo. Ndugu zangu, Kanisa Katoliki katika ukanda huu wa nchi za AMECEA, ili kuendana na wazo hili hili kuhakikisha kwamba waumini wake wanazaa zabibu zilizo nzuri, yaani zinatoa matunda yaliyo mema, wakaja na mkakati wa kichungaji wa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, ambazo mwaka huu tunaadhimisha miaka 50 tangu kuanzishwa kwake. Ni wazo lile ambalo lilianzia katika mkutano wa AMECEA uliofanyika jijini Nairobi mwaka 1973 na kusema kwamba tuanzishe jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Na katika adhimisho hili la mwaka huu wa miaka 50 tunaalikwa kwa pamoja kama Wakristo kutafakari, kufanya tathmini kama kweli tumefikia yale malengo ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, kama kweli jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zimemfanya mtu mmoja mmoja aweze kuzaa matunda yanayostahili. Kwa hiyo wajibu ni safari, ni wajibu wa kila mmoja wetu katika safari hii ya mwaka mzima, tutahitimisha mwezi wa saba mwakani, kuangalia ni nini ambacho amekichota, ni nini ambacho amekionja, ni nini ambacho kimemfanya azidi kuwa bora zaidi, azidi kuzaa matunda Katika imani yake katika kanisa. Ndugu zangu, mkakati huu wa kichungaji ambao ulianzishwa miaka hiyo iliyopita ulikuwa na lengo hilo la kulijenga kanisa la Mungu kama familia ya Mungu. Na ndio maana hata katika maadhimisho mwaka huu tunaongoza na kauli mbiu inayosema jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu. Je, kanisa limejengwa kweli kama familia ya Mungu? Na pengine kuanzia leo hii tuanze kuizoea kauli mbiu hiyo na tuanze kusalimiana katika kauli mbiu hiyo. Na hivyo nianze kwa kuwafundisha kwanza. Tutakuwa tunasalimiana hivi: jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu. Tuitikie, miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu. Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, miaka 50 kujenga kanisa kama familia ya Mungu. Tutumie kauli mbiu hiyo katika mwaka huu ili itukumbushe kama kweli tumelijenga kanisa kama familia ya nani? Ya Mungu. Haina maana kwamba tumsifu Yesu Kristo tumeiacha. Twende tumsifu Yesu Kristo milele amina. Kristo tumaini letu. Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Ndio kushiriki tena moja. Kanisa la Kisinodi. Mnaikumbuka vizuri. Sasa wazo hili lilitokea wapi? Kwa nini kanisa la nchi za AMECEA zilianzisha swala hilo la jumuiya ndogo ndogo? Mwangwi wake unapatikana katika mang'amuzi ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano uliokaa kule Roma kuanzia mwaka 1962 na kukamilishwa au kuhitimishwa mwaka 1965, ambao ulifanya kanisa ulimwenguni kote lijimegemege kidogo kidogo, ili kwamba mbegu ya Injili iweze kupenya katika makundi madogo madogo kwa urahisi zaidi, kwamba kikundi cha watu wachache, Wakristo wachache waweze kukaa pamoja, waweze kutafakari neno la Mungu, waweze kumfahamu Mungu vizuri. Ndio wazo lake lilitokea huko katika waraka ule wa Mwanga wa Mataifa, au kwa lugha ya Kilatini Lumen Gentium, walizungumzia na walisisitizia hilo. Kanisa linapaswa kujigawa kidogo kidogo katika makundi madogo madogo, ili katika ule uchache wa watu wanaokuwa katika makundi hayo, basi wanapopata habari njema, wanapopata ujumbe wa neno la Mungu uweze kuenea kwa urahisi na kutafakari kwa urahisi na kuweza kufanya mahusiano mazuri katikati ya hao watu. Lakini Biblia tunapata msingi wake katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 42, ambapo pale tunaona jinsi ambavyo zile jumuiya za kwanza za Wakristo zilivyoishi kwa pamoja. Na tunaona kwamba waliishi kwa pamoja kindugu, waliishi katika kuumega mkate na katika kuhudumiana. Zilikuwa ni jumuiya ndogo ndogo za tangu mwanzo kanisa lilipokuwa linaanzishwa. Lakini zaidi kwa ukanda wetu sisi, na hasa katika mazingira na mazingira yetu ya Kiafrika, tulikuwa tunakumbushwa ile namna yetu ya tangu kale ya kuishi katika hali ya kijamaa, hali ya umoja, ile namna ambayo ilikuwa inawakusanisha majirani wa sehemu moja na kuweza kutafakari jambo fulani kwa pamoja, kuweza kwenda kwa pamoja, kutatua changamoto kwa pamoja. Na hivyo haikuwa vigumu sana kuingiza wazo hilo kwetu sisi, kwa sababu tayari ndani mwetu tuko tushaumbwa, tushaundwa, tushaenda katika mazingira hayo ya kukaa katika hali ya umoja. Na ndipo safari hiyo ilivyoanza katika mwaka huo wa 1973. Ndugu zangu, katika sinodi ya maaskofu maalum kwa ajili ya Afrika iliyofanyika mwaka 1994 kule Roma, ilitoa waraka unasema Kanisa katika Afrika. Katika waraka ule, moja ya maeneo yake yaliziangazia jumuiya ndogo ndogo, na wakajaribu kueleza katika Afrika namna ambavyo jumuiya ndogo ndogo hizo zinategemewa ziwe ni za namna gani, na yalielezwa mambo kadhaa kwamba jumuiya ndogo ndogo inapaswa kuwa ni sehemu ya kuchota Injili au habari njema na kuwafanya hao waliochota Injili habari njema waende kuitangaza kwa watu wengine. Lakini vile vile jumuiya ndogo ndogo zilitegemewa kuwa ni sehemu ambapo watu wakaenda kulisikia neno la Mungu. Na ndio maana moja ya misingi au moja ya vitu vinafanyika katika mikutano yetu ya mkusanyiko wetu wa jumuiya ndogo ndogo mara zote ni kusoma neno la Mungu na kushirikishana. Kusoma neno la Mungu na kushirikishana. Lakini vile vile inategemea kwamba jumuiya ndogo ndogo iwe ni sehemu ambapo watu wataenda kusikilizana, wataenda kuhimizana na wataenda kutafuta kwa pamoja namna ya kutatua shida zao katika mwanga wa Injili. Na mwisho, waraka huo wa kanisa katika Afrika, Ecclesia in Africa, wakasema kwamba ni sehemu ambayo inategemewa kanisa watu waweze kuonesha namna ya kuishi upendo wa Kristo, ule upendo usio na mipaka, ule upendo ambao si wa kujibakiza, ndio ambao vinapaswa kuonekana katika maisha ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Na hivyo tunapotafakari miaka hii 50 ya jumuiya zetu ndogo ndogo, tujiulize hayo yanaonekana kweli? Je, kweli jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zimetusaidia kweli kukua katika kulitafakari neno la Mungu? Je, zimetufanya kweli tuendelee kuwa watu ambao wanaweza kwenda kueneza Injili? Je, zimetufanya kweli tuweze kutatua matatizo yetu kwa pamoja na kusisitizia katika mwanga wa Injili? Sio kutatua matatizo katika namna yote ile, tukiongozwa na Injili, tukiongozwa na neno la Mungu, kweli linaonekana katika jumuiya zetu. Lakini pia kujiuliza, zimetufanya tuendelee kukua katika upendo kweli kweli? Ndugu zangu, sote kwa pamoja tunaweza tukafanya tafakari ya kuangalia namna ambavyo jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo zilivyoweza kutugusa katika haya na zimekuwa faida kwetu sisi katika mazingira mbalimbali kwa namna mbalimbali. Kutokana na muda, Dominika hii ya mwezi huu naomba tutafakari zaidi yale ambayo ni mazuri tuliyoyaona au tuliyopata katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. La kwanza, kupitia jumuiya ndogo ndogo, ndugu zangu, lazima tukubali kwamba kanisa letu limeenea. Wakati wa mkutano wa Mesia uliofanyika hapa Dar es Salaam mwaka 2002, uliongozwa na kauli mbiu kutoka Injili ya Luka sura ya 5 ile aya ya 6 au ya 7, sikumbuki vizuri, lakini ni pale Kristo alipomwambia Petro, tweka mpaka kilindini, duc in alto, tweka mpaka kilindini. Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zimesaidia kweli kanisa lienee mpaka vilindini. Leo hii kila sehemu kuna jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Kwa maneno mengine kwamba tunaona uwakilishi wa kanisa mahali pengi hapa Tanzania na katika nchi zote za AMECEA.
Kumekuwa na mgawanyiko mzuri wa kanisa katika hilo. Na utakuta mtu kwamba ukimwambia jitambulishe, anajitambulisha mimi ni wa jumuiya fulani. Wakati mwingine unakuta mtu anakuja kanisa, anakuja ofisini labda ana shida fulani, ambapo pengine kwa shiriki jumuiya, anajitetea barabara kwamba mimi lakini sasa nimemea karibuni tu sijajiunga jumuiya. Anajua kwa jumuiya lazima nitambulishe. Kwa kujitetea kule nimejiunga karibuni karibuni tu hivi. Sijajiunga, lakini sijajiunga jumuiya bado. Sijamuuliza kuhusu jumuiya, lakini yeye ndani mwake anajua kwamba lazima atambuliwe na nini? Na jumuiya yake. Kwa hiyo unaona kwamba imekuwa ni kama kitu cha kututambulisha, kitu cha kututambulisha. Lakini vile vile jumuiya kutokana na kuwa kufanya kanisa lienee, imekuwa ni mwanzo au kianzio kizuri cha matayarisho ya kiimani. Leo hii masakramenti mengi kama hajaadhimishwa hajaandaliwa kanisani, tunaanza kujumuiani. Tunaanza kuulizana, wakati mwingine kuangalia kama watoto hawajabatizwa kuna shida gani. Tunaanza kushauriana sisi wenyewe kwa wenyewe huko. Tofauti na zamani, pengine ilikuwa kwa kanisani, lakini sasa hivi ni rahisi tu, mnajuana pale nyumba 3 4 5, mnakaa pamoja. Mbona fulani hajapata komunyo ya kwanza bado? Bado unajua kwa sababu yuko darasa la 4, sio kuna mtihani sio na nini. Basi ajitahidi mwakani. Sasa ni kitu kidogo hivi jamani, tumemsaidia huyu kukumbusha apeleke mtoto wake wapi? Kwenye mafundisho. Kwa tunaweza kuona kwamba hata maandalizi mengine ya kiimani siku hizi yanaanza katika ngazi za chini kabisa. Ni faida ambayo tunaiona katika jumuiya ndogo ndogo. Lakini vile vile inatusaidia hata kuna uratibu mzuri katika masuala ya kichungaji. Leo hii tunataka kujua idadi ya Wakristo haraka haraka. Wakati mwingine huwa kila mwaka tunajaza sensa. Kila mwaka tunajaza sensa ya Wakristo. Pengine mfahamu tu, wakati niwaambieni tu, kila mwaka Januari tarehe 31 lazima tupeleke sensa kule wapi jimboni. Wanaposikia kwa sababu Dar es Salaam kuna waumini milioni 2 na usifikiri tunatunga. Lakini kwa sababu gani? Jumuiya ndogo ndogo zitatusaidia. Natoka tu simu tu au naandika message, siku hizi kuna WhatsApp, sio? Kuna kundi la viongozi. Naomba nitajie idadi ya familia zako na kila familia ina waumini wangapi. Ni kitu rahisi sana kuliko mimi kuanza kuzunguka familia moja na nyingine. Parokia yetu zaidi ya familia 100 na kitu, kutoa wanafunzi. Jumuiya kwanza sio wanafunzi, tuna familia zaidi ya 100 na kitu. Sasa kipindi zote zitamaliza saa ngapi? Lakini nikimpigia simu mwenyekiti wa jumuiya hapa, mara moja anapiga, anajua kwamba familia yangu na tuko mimi na mume wangu na watoto wangapi, anajaza mara moja akakutumia, unaweka kwenye database, jibu mlikuta dakika 0 tu. Kwa hiyo tusaidia hata michakato ya kichungaji inaenda kirahisi namna hiyo. Imetusaidia vile vile hata kuibua vipaji ndani ya kanisa na kuweza kutengeneza uongozi ulio bora. Na hiyo sio kiongozi wa parokia, wa kijimbo, wa kitaifa kama hujaanzia katika jumuiya ndogo ndogo. Kwa hiyo wanajumuiya wanamwangalia, wanajua kwamba huyu anaweza kuwa anatuongoza. Maana kama tunatuletea kanisani ni wale ambao mmeona wako tayari kutuongoza. Inaleta ufanisi, inasaidia, lakini yale matunda ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Inatusaidia vile hata mambo mengine kama matoleo mbalimbali ndani ya kanisa. Leo hii tuangalie sana, tunaangalia jumuiya zinatusaidia kama vile kwenye harambee kwa ajili ya mambo ya mavuno. Tunazunguka kwenye jumuiya tu mara moja, inaweza kufanya mambo yaende vizuri. Lakini zaidi kanisa limeenea na kanisa kuenea tena katika hii pointi ya kwanza, vivile kusaidia hata ibada kuadhimishwa katikati ya makazi yetu, kwamba tunaenda kuadhimisha ibada kwenye jumuiya fulani, sio kanisani tu, huko tunakoishi Kristo anaendelea kuadhimishwa, anaendelea kuadhimishwa katikati yetu. Ni faida ambayo tunapaswa kuiona na kumshukuru Mungu kutokana na jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Lakini la pili, jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zimekuwa chachu ya uenezaji wa neno la Mungu. Leo hii kweli Wakatoliki tunazidi kuimarika katika kulisoma na kulitafakari neno la Mungu. Tuzishukuru jumuiya ndogo ndogo za Kikristo.
Na ilikuwa ni kiu vile vile kama alivyosema ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano, kuwataka waamini katika ule waraka wake wa Dei Verbum au the Word of God, neno la Mungu, ilitaka Wakristo waweze kuzamishwa ndani ya neno la Mungu. Na kupitia jumuiya ndogo ndogo za Kikristo katika miaka 50 hii tumeendelea kukua. Hatujafika vizuri sana, lakini tunaendelea kukua. Leo hii tunaona tunahimizana kwa Biblia, sio kwenye jumuiya tu, hata kwenye familia zetu, watu wasome neno la Mungu. Neno la Mungu liweze kuwaongoza, neno la Mungu liweze kweli kuwa ndio taa katika miguu yao, waweze kuona nini cha kufanya, waweze kuyaona mapenzi ya Mwenyezi Mungu, waweze kuona namna ya kufika katika utakatifu. Lakini zaidi, jambo la tatu, jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zimetufanya tukue katika upendo na huruma. Tunapokaa pamoja kama wana familia, tunapokaa pamoja kama wanajumuiya, tunakuza upendo na huruma kati yetu. Ni rahisi kumfahamu mwenye shida, ni rahisi kumfahamu aliyemhitaji, na tukamwendea na tukamsaidia. Saa ingine inatufaa hata kama tujikusanyishe pamoja tuweze kutoka na kuwasaidia watu wengine nje. Katika ziara tunazofanya huku utakuta jumuiya inasema sisi tunafanya, wanatoa ripoti zao, tunafanya matendo ya huruma kwenye vituo watoto yatima, au saa nyingine kuwasaidia wanafunzi ambao wanakuta wanakwama katika masomo kwa chuoni, kwa ajili ya ada au saa nyingine masuala ya afya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweka picha nzuri ya ule Ukristo wetu na imani yetu ambayo tunapaswa tuionyeshe. Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo kupitia jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo. Lakini nne na mwisho, faida tunayoona kubwa, jumuiya ndogo ndogo zimetusaidia kuimarika kiimani. Tusaidia kuimarika kiimani. Ndani mwake tunakuza, tunalea miito. Mimi mwenyewe ukiniuliza katika hilo nitaweza kuwa shahidi wa kwanza. Mimi babangu mzazi alifariki mwaka 97, wakati ndio nimemaliza form 6 tu, najiandaa kuingia kwenye nyumba ya malezi. Mamangu mimi alikuwa mfanyakazi. Sawa, jimboni mtasaidiwa, mtapewa kitu na kile katika malezi yenu wakati mnasoma falsafa na teolojia. Lakini jumuiya yangu ya nyumbani, Jumuiya ya Kristo Mfalme kanda ya Top Life Mwananyamala, ilinilea tangu baba alivyotoka hapa duniani mpaka nimekuwa padre. Kwa hiyo mimi kwa sehemu kubwa ninaishukuru jumuiya yangu. Mimi nilinunua kompyuta ya kwanza, nilinunua jumuiya kompyuta laptop, walinunulia jumuiya. Walinipa moyo, nikaona kwamba siko peke yangu katika safari hii. Wakati fulani nilikuwa nataka kukata tamaa, kwa sisi nilifaulu vizuri sana, nikaweza kwenda kusoma vizuri kabisa na nini chuoni na ningekuwa nafanya kazi nyingine. Wakati mwingine nasema kwa nini nahangaika hivi? Lakini jumuiya ilinishika kwamba waliona kwamba kuna wito fulani hapa tunauhitaji. Nashukuru sana jumuiya ya Kristo Mfalme. Jumuiya zinasaidia kukuza miito. Kukuza miito. Na ndio maana wakati mwingine watoto wakitoka katika seminari huko wanasoma seminari wakija tunawaandikia ripoti, tunataka ripoti ya jumuiya vile vile tuambie wanamuonaje huyu kijana wao. Sisi wanaandika kweli hatujui, lakini mnaonaje huyu mtu wenu? Wanaeleza huyu ni vizuri, anajitahidi, anasali jumuiya, tunamuona vizuri, na mimi naweka ripoti yangu nilivyomuona, tunapeleka shuleni. Tunaendelea, tunapata mapadri, tunapata watawa. Kwa hiyo imani inazidi kuimarika. Tunasali pamoja. Kile tendo la kusali pamoja, ndugu zangu, tusione la hivi tu, linasaidia kuimarisha imani katikati yetu. Tunajadiliana pamoja mambo ya kiimani, hata na changamoto mbalimbali za kiimani tunazipata humo humo, na kuweza kujadiliana na kuona namna gani tuzitatue. Tushukuru jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Ndugu zangu, naweza kuorodhesha mengine mengi mengi ambayo ni mema. Hapa tujaribu kuyatengeneza tu katika ufupisho kutokana na muda tunaokuwa nao, lakini tuweze kuona kwamba yale mawazo ya maaskofu wetu yaliyoanza miaka 50 iliyopita kwa Kweli yanatusaidia kujenga kanisa, na tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na tukiyashikilia hayo tunapoadhimisha miaka hii 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, tutaona kwamba lipo ambalo tunaweza tukaegemea tuweze kutembea na kuendelea kujenga kanisa hilo kama familia ya nani? Ya Mungu. Maanake yatatusaidia tuweze kuzaa matunda yale yanayotarajiwa na si zabibu mwitu na si kupora matunda yale ambayo Mwenyezi Mungu alitegemea yazaliwe ndani mwetu. Tuendelee kuzifurahia jumuiya ndogo ndogo zetu, tuendelee kushiriki, tuendelee kuziona ni za faida, na tumshukuru Mungu ambaye ametufikisha, ambaye ametuwezesha kuweza kuwa na chombo hiki ambacho ni cha kimkakati kweli katika uchungaji ndani ya kanisa lake. Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo miaka 50 kujenga kanisa kama familia ya Mungu. Tuendelee kulijenga kanisa, na kanisa la kwanza ni nafsi yako wewe mwenyewe. Kanisa la kwanza ni ndani mwako wewe mwenyewe. Jenga kwanza ndani mwako kweli kweli ni familia ya Mungu. Jenga katika familia yako mahususi, lakini zaidi jenga kanisa lote na jumuiya yote ya waumini iwe kweli ni kama familia ya Mungu. Tumsifu Yesu